Na nimeenda kwa kasi kwa sababu nategemea ulifanya. Swali la pili, muktasari. Bei ghali ya vyakula ni jambo linalowaathiri Wakenya wengi kwa hivi sasa. Inasikitisha kupata kwamba bei ya unga wa ugali imepanda hadi shilingi 200. Ni wazi kwamba familia nyingi nchini hukosa lishe kutokana na kufumuka kwa bei ya bidhaa muhimu. Hata hivyo, ibainike kwamba nchi isiyowakimu raia wake kwa chakula ni sawa na ng'ombe aliyeshindwa kumnyonyesha ndama wake. Kwa muda mrefu, viongozi wamekuwa wakipambana na tatizo la ukosefu wa chakula. Msimu wa kiangazi unapobisha hodi, watu wengi hasa wale wahitaji hupukutika kutokana na mng'ato wa njaa. Japo serikali na wafadhili hutuma vyakula vya msaada kwa jamii zilizoathirika, chakula hiki huwa kama nguo ya kuazima na bila shaka ya kuazima haikidhi haja. Mojawapo ya vyanzo vikuu vya uhaba wa chakula ni kiwango cha chini cha uzalishaji na uhifadhi wa chakula chenyewe. Zipo sehemu nyingi ambazo ni kame nchini. Sehemu hizi hukabiliwa na ukosefu wa maji, kwani ama mvua hainyeshi au inaponyesha haitoshelezi mahitaji ya mimea. Mimea mingi hujikaukia ikawa michanga na kudhihaki juhudi za wapanzi. Zipo sehemu katika nchi hii ambazo huenda kwa misimu hata mitano bila kupata zao lolote kutoka mashambani. Hali hii ikiwa hivi, makali ya uhitaji huzidi na wakazi wa sehemu hizi hulazimika kuwa wategemezi kwa majirani na serikali. Wengine wanapokosa chakula kabisa huazimia kula visivyoliwa. Wanaamwa la mbwa baada ya kukosa la mama. Hali kadhalika, japo zipo sehemu zingine ambazo hazina tatizo la ukame, mbinu hasi za kilimo husababisha utoaji wa mavuno haba, hivyo kutojitosheleza kwa chakula. Bila shaka wanapopanda ovyo wanavuna ovyo. Kuna wakulima ambao hupalilia mmomonyoko wa udongo kwa kulima kando kando ya mito, kupanda zao lile lile katika sehemu ile ile ya ardhi miaka nenda miaka rudi, na kutopanda mimea ambayo hukinga tabaka la juu la udongo dhidi ya kumomonyelewa na maji au upepo. Matokeo ya haya yanaweza kutabiriwa. Udongo wenye rutuba huoshwa na mashamba kutoa utasa ambao huzidisha kuzalisha kwa chakula haba. Wakulima wengine hukaidi wito wa kupanda mimea ambayo hustahimili ukame kama vile mbaazi, mihogo, mtama na wimbi. Baadhi ya wakulima hufunga mifugo wengi ambao hushindwa kustahimili kiangazi. Si ajabu kupata kwamba katika baadhi ya maeneo mizoga ya ng'ombe na hata ngamia imezagaa kote tanuri la kiangazi linapofanya kazi yake. Sehemu zingine zimebarikiwa na ukwasi wa chakula. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa sehemu hizi hawana mwao kuhusu umuhimu wa lishe bora. Wapo wanaodhani kuwa chakula ni chakula bora tumbo lipate. Wapo wanaodhani kuwa chakula ni chakula bora tumbo. Wapo wanaodhani kuwa chakula ni chakula bora tumbo lipate haki. Hawa hula vyakula kama vile viazi, mahindi na wengine nyama bila kujua wanahitaji vyakula vyenye virutubisho muhimu, yaani wanga, protini, vitamini na madini. Wapo wanaodhania kuwa protini pekee ni nyama. Hawa hula nyama mawio na machweo, matokeo yakiwa kuambulia magonjwa kama vile shinikizo la damu. Katika kukabiliana na tatizo la uhaba wa chakula, serikali kupitia wizara husika imeanzisha miradi ya kuhakikisha kuwa kuna uzalishaji wa chakula kwa kiwango cha kuridhisha. Serikali ya Ruto sasa imepunguza bei ya mbolea hadi shilingi 3,500 ili kuwawezesha wakulima kupanda chakula kwa wingi. Visima na mabwawa ya maji pia vitachimbwa katika maeneo kame ili kunyunyizia mashamba maji. Baadhi ya wakulima wameanza kupanda mimea ambayo imepevuka na kutoa mazao kwa haraka.
Ipo mimea ya kuatika ambayo hutoa matunda baada ya muda mfupi, hivyo kusaidia kupunguza makali ya njaa. Wafugaji wengine wameanzisha miradi ya kufuga kuku na kututumuliwa. Hawa hukua na kukomaa kwa muda mfupi na huweza kutoa nyama na mayai. Wafugaji wa kuku hawa huweza kuwauza, kununua aina nyingine ya chakula. Wakulima pia wanahimizwa kutumia njia za kisasa za uzalishaji na kuhifadhi chakula. Chakula kinapohifadhiwa vyema, hata mvua isiponyesha raia huweza kujitegemea. Ikiwa maghala ya halmashauri za kuhifadhi chakula nchini hayahifadhi chakula, mara nyingi hulazimika kuagiza chakula kutoka nje kiangazi kinapojiri. Aidha, chakula kisipohifadhiwa vyema huishia kuharibika na kuathiri wanaokila, ikawa msiba juu ya mwingine. Ni muhimu kufahamu kuwa jukumu la kupambana na ukosefu wa chakula ni la kila raia. Hali ya kuongeza kila mara kulishwa na serikali inatufanya kuwa tegemezi zaidi. Wadogo wadogo ambao huuza vyakula kwa bei ya chini sana, mara tu wanapovitoa mashambani, wanapaswa kujiasa dhidi ya mazoea haya na kujua kuwa akiba haiozi. Wanaoishi katika sehemu za vinamasi wasaidiwe kuzitunza sehemu hizi na kuzitumia kwa njia endelevu. Vijana wahimizwe wawaunge wazee mkono kushughulikia kilimo katika sehemu za mashambani badala ya kuhamia mijini kutafuta kazi za ajira ambazo ni haba. Swali la A, kabla tujashughulikia kidogo niseme kuwa vile tumeambiwa usitegemee serikali. Na ndio maana nilikuwa nakwambia sisi tunaanza utegemezi nchini mapema sana. Ukienda nchi zingine hawafanyi kama sisi, na ni utamaduni wetu unatufanya hivyo. Tunaanza kuombaomba kutoka mapema. Vitu ambavyo hatujafanyia kazi tunaanza mapema. Uko hapa shule, ukiona shangazi yako unataka akupe pesa, unampigia simu. Ukiona mjomba unataka kutumie pesa. Ndugu yako unampigia simu akutumie pesa, si ndio? Za hapa shuleni, za nini? Mzazi anakutumia, si ndio? Hiyo ni kazi ya mzazi. Akiutumia kama pesa huna zaidi. Swali la A, fupisha ujumbe wa aya 5 za kwanza kwa maneno 100. Kwa hivyo kwanza ni kuhusu bei ya vyakula, si ndio? Bei ghali ya vyakula ni jambo linalonawiri bei ghali ya vyakula ni jambo linaloathiri Wakenya wengi. Pili, sentensi ambayo ilikuwa muhimu ni familia nyingi nchini hukosa lishe. Tatu, viongozi wamekuwa wakipambana na tatizo la uhaba wa chakula kwa muda mrefu. Pia chakula kinachotumwa na serikali hakitoshi. Kiwango cha chini cha uzalishaji na uhifadhi ndicho chanzo cha uhaba wa chakula. Zipo sehemu nyingi nchini ambazo ni kame. Wengine wanapokosa chakula kabisa huazimia kula visivyoliwa. Mbinu hasi za kilimo husababisha utoaji wa mavuno haba. Wakulima wengine ukaidi wito wa kupanda mimea inayostahimili ukame. Baadhi ya wakazi hawana mwao kuhusu umuhimu wa lishe bora. Swali la ba, kwa kurejelea aya 3 za mwisho, eleza njia 6 za kukabiliana na uhaba wa chakula. Kumbuka unapaswa kuandika jibu lako kwa aya moja tu. Kwanza ni kupunguza bei ya mbolea hadi shilingi 3,500, uchimbaji wa visima na mabwawa ya maji, kupanda mimea inayopevuka na kutoa mazao haraka, kuanzisha miradi ya ufugaji wa kuku wa kututumuliwa, kutumia njia za kisasa za kuzalisha na kuhifadhi chakula. Wakulima wajiasi dhidi ya kuuza vyakula kwa bei ya chini. Wanaoishi sehemu za vinamasi wasaidiwe kutunza sehemu hizi. Vijana wahimizwe kuwaunga wazee mkono kushughulikia kilimo mashambani.